Okay, thanks God. Today's my sermon title is A Life That Becomes More Beautiful with Time.
Na mada ya mahubiri ya leo ni maisha yanayorembeka zaidi kwa wakati.
There is a small book in the Old Testament between Judges and the books of Samuel. The book is called Ruth.
Kuna kitabu kifupi kidogo katika Agano la Kale na iko katikati ya kitabu cha Waamuzi na vitabu viwili vya Samueli. Kitabu kile kinaitwa Ruthu.
Judges and the book of Samuel are filled with stories of war, but in the midst of them, Ruth is a truly fragrant story. It is like a lily blooming among thorns.
Vitabu vya Waamuzi na vitabu viwili vya Samueli vimejaa hadithi za vita, vita tupu, lakini katikati ya vitabu hivi Ruthu inatokezea kama hadithi yenye manukato ya kweli, manukato ya kupendeza. So inakaa ni kama ua la lili linalochanua kati ya miba.
The time of Ruth takes place during the period when the judges ruled in the lands of Judah and Moab.
Na wakati ule wa Ruthu unatendeka katika kipindi ambapo waamuzi walikuwa wanatawala na katika nchi ya Yuda na Moabu.
That time was socially chaotic and unstable, but in a town called Bethlehem, there was a harmonious family of a husband and wife, Naomi, and their two sons. However, unfortunately, a great famine occurred.
Wakati huo kulikuwa na mchafuko sana katika jamii na jamii haikuwa imetulia, ilikuwa na yumba yumba. Lakini kwenye mji mmoja unaitwa Bethlehemu kulikuwa na familia moja yenye uwiano mzuri, familia ya mume na mke, naye ni Naomi pamoja na watoto wake vijana wawili. Hata hivyo, kibahati mbaya njaa kubwa ikatokezea.
With no way to obtain food, the family left their hometown and they crossed the Jordan River to settle in the land of Moab.
Na kwa vile hakukuwa na namna nyingine ya kupata chakula katika hali kama hiyo, familia hii iliacha kwao nyumbani na kisha ikavuka mto Yordani ndio kwamba watulie katika nchi ya Moabu.
But not long after, the husband sadly passed away.
Lakini muda haukupita vile, kwa ghafla tu na kwa huzuni mume wake akaaga.
Somehow, overcoming her sorrow, Naomi arranged the marriages of her two sons who married daughters-in-law named Orpah and Ruth. And they all lived together. Yet a few years later, within 10 years, both sons also passed away.
Kwa njia ya kujaribu kushinda huzuni zake, Naomi akapanga ndoa ya vijana wake wawili na kisha wakaoleka kwa binti wake wawili Orpa na Ruthu, na kisha wakaanza kuishi pamoja. Lakini miaka chache baadaye, karibu miaka 10 hivi, wale vijana wawili pia wakaaga.
Thus only three widows were left, and the life became increasingly difficult. In less than 10 years, Naomi experienced the heartbreaking loss of her husband and both sons.
Na basi kukabakia sasa ni wajane watatu tu peke yake, na maisha ikawa inazidi kuwa ngumu. Na basi chini ya miaka 10 hata kabla ijaisha, Naomi akashuhudia ile huzuni nzito ya kupoteza mume wake na watoto wake wawili. Alikuwa amevunjika sana.
As time passed and life became harder, Naomi decided to return to her hometown of Bethlehem.
Wakati ulipozidi kupita na maisha yakazidi kupata kuwa na ugumu zaidi, Naomi hatimaye akafanya maamuzi atarudi kwao kule Bethlehemu.
But now, united with her second daughter-in-law Ruth in faith and love, Naomi began to experience miraculous turnaround in life.
Lakini kwa sasa baada ya kuungana pamoja na binti mkwe wake wa pili Ruthu, wakaungana katika imani na katika upendo, pale ndipo Naomi akaanza kushuhudia mabadiliko ya kimiujiza katika maisha yake.
Naomi and Ruth were poor, unfortunate, and lonely. Yet they possessed faith in God and love and service for another. With this, they overcame the broke through every hardship, sorrow, and isolation.
Naomi na Ruthu wakaishi pamoja hata kama walikuwa maskini zaidi na bahati mbaya ndio iliwakumba kila wakati, wakawa katika maisha aina ya upweke hivi, lakini bado ndani ya mioyo yao walijazwa na imani kuelekea Mungu na wakajazwa na upendo na kutumikiana kila mmoja, na basi kwa mambo yale wakaweza kushinda na wakavunja ile ugumu wa maisha, huzuni na upweke wa kutengwa.
God saw their faith and love and rewarded them with blessings. Ruth married Boaz, a relative of Naomi.
Na basi Mungu akaona imani yao na upendo wao na kisha akawazawadi na baraka tele. Ndio kwamba Ruthu akapatana na Boazi ambaye ni jamaa ya Naomi, akaoleka na yeye.
Although Naomi and Ruth seems to be trapped in continual misfortune, because of their faith in God, love, and mutual service, they established a new family and were restored to a richer life than before. Ruth became the ancestor of David, entering into the genealogy of Jesus, a once in history blessing.
Na hata kama Naomi na Ruthu walikaa kana kwamba wamekamatwa ama wamefungwa katika mahali ya kuwa na bahati mbaya na zidi kuendelea na kuendelea, lakini kwa sababu walikuwa na imani kuelekea Mungu na upendo na walikuwa na moyo wa kutumikiana pande zote mbili, basi hili liwasaidia wakajenga familia mpya, wakapata urejesho, hata wakafika katika maisha ya utajiri zaidi ya hapo awali. Na Ruthu akajipata ameingia katika kizazi cha Daudi na akaingia katika ukoo wa Yesu, na hiyo ikawa ni baraka moja ambayo huja mara moja katika historia.
As we see in the book of Ruth, Naomi and Ruth, through God's blessing, became lives of grace and beauty, lives that grew more fragrant as time passed.
Basi vile tunaona kwenye kitabu cha Ruthu, Naomi na Ruthu kupitia baraka za Mungu, maisha yao yalifanyika maisha ya neema, maisha ya kupendeza, ya urembo kiroho, maisha ambayo manukato yake yalizidi kuongezeka kadri muda ulivyozidi kusonga.
In light of this, based on today's passage, I will now share few reflections. I pray that the Women's Mission Group offering this dedicational devotional service today will become a fellowship that grows ever more fragrant with each passing year, and that all believers attending today's worship will become lives of increasing beauty and purpose with time.
Basi kutokana na tukio hilo la Naomi na Ruthu na kulingana na andiko ambalo tumesoma leo, basi hebu nishiriki nanyi tafakari chache, na naomba ya kwamba kikundi chote cha wamama ambao mnafanya ibada ya kujitia wakfu siku ya leo, naomba ushirika wa wamama uweze kukua na manukato yenu yazidi kuongezeka kila siku na kila mwaka ikizidi kupita, na ya kwamba washirika wengine wote ambao mnahudhuria ibada ya leo, maisha yenu yatazidi kurembeka siku baada nyingine, na mtakuwa na kusudi kila wakati na mufanikiwe.
Firstly, to become a life that grows more beautiful with time, you must be someone who gives hope and courage to others.
Kitu cha kwanza ambacho kitafanya maisha yako izidi kurembeka kila wakati ni kwamba lazima uwe mtu ambaye anapeana matumaini kwa wengine na anapeana wengine ujasiri.
Normally, we hope that time brings better days and improved conditions. But even as Naomi's situation grew more desperate with time, she and Ruth responded not with bitterness, but with mutual faith, selfless love, and service toward one another. And through this, they began to experience new blessings.
Kikawaida huwa tunakuwa na matumaini ya kwamba kadri muda unavyozidi kusonga na nyakati zetu za maisha pia zitazidi kuboreka, hali zetu zitazidi kuboreka, ndivyo tunakuwa na matumaini. Lakini ukaangalia hali ya Naomi, nayo ilizidi kuwa hali ngumu zaidi, hali ya kuwa na shauku zaidi jinsi muda ulizidi kusonga. Lakini yeye na Ruthu majibu yao haikuwa ni kwa ukali ama kuudhika, lakini walijibu kwa imani, kutumainiana na kupendana, upendo ambao si wa kibinafsi, na kutumikiana kila mmoja. Na kupitia hiyo wakaanza kushuhudia baraka mpya.
Unlike the elder daughter-in-law Orpah, Ruth chose not to leave Naomi's side. With love, she served her aging mother-in-law and looked after her in her old age. In return, Naomi helped Ruth find hope by guiding her to form a new family with her relative Boaz.
Tofauti na yule binti mkwe mkubwa Orpa, Ruthu alikuwa tofauti. Yeye alichagua asitoke kando ya Naomi, abaki na yeye, na kwa upendo akamtumikia mama mkwe wake ambaye alikuwa anazidi kuzeeka na alikaa kana kwamba anakaribia mwisho wa maisha yake. Alibaki kando yake na kumtumikia kwa upendo, na kama majibu Naomi na yeye akasaidia Ruthu apate tumaini ambayo iliongoza akaweza kutengeneza familia mpya kupitia jamaa wake Boazi.
They became people who gave each other strength, who became sources of joy and courage. That is a truly admirable kind of a person.
Na hawa wawili wakafanyika watu ambao walitiana nguvu, wakafanyika watu ambao walitiana furaha ndani yao, watu ambao walitiana ujasiri ndani yao, na kwa kweli wakawa aina ya watu wa kutamani.
We must not be the opposite. People who drain others of energy, who irritate or discourage, who make the world feel lonelier simply by being near.
Na sisi haifai tuwe kinyume ya hiyo, tusiwe watu ambao tutakausha nguvu za wengine, tusiwe watu wa kuudhi ama kukasirisha ama kukata tamaa ya watu wengine, tusiwe watu ambao kukua kwetu karibu na watu inawafanya wahisi upweke duniani.
There's a book with an interesting title, Practicing Adulthood, written by a seasoned announcer of 25 years. It teaches that simply, again, doesn't make one a true adult. Maturity of character and growth of heart do.
Kuna kitabu cha kupendeza sana, mada yake, kichwa chake kinapendeza sana, inaitwa Kufanya Mazoezi ya Kukomaa, na kimeandikwa na mtangazaji mwenye uzoefu wa miaka 25 katika utangazaji, na anafunza ya kwamba ile kuzeeka tu kupitisha miaka haifanyi mtu awe mtu mzima aliyekomaa wa kweli, lakini kukomaa kitabia na kukomaa ndani ya moyo ndio inafanya mtu awe mtu mzima aliyekomaa wa kweli.
So interesting, the title of the book, Practicing Adulthood.
Mada ya kitabu kinapendeza sana, kufanya mazoezi ya kukomaa.
He writes that while his earlier goals in life were centered on success and earning money, now his aspiration is to grow in integrity and sincerity. His dream, even until the day he dies, is to become more admirable as time passes. And the book explores how to achieve that.
Katika kitabu kile anaandika akisema ya kwamba katika siku zake za mwanzo mwanzo maishani, yeye alikuwa analenga jinsi gani atafanikiwa, jinsi gani atapata pesa mingi awe tajiri. Lakini sasa azimio lake ni tofauti, malengo yake yamebadilika. Anasema yeye anataka kukua tu katika maisha akilenga uadilifu, akilenga ukweli wa moyo peke yake. Na anasema ndoto hii yake atazidi kuishika hadi akufe, akitamani anavyozidi kukua awe mtu ambaye atatamanika na watu wengine. Na kitabu kile kinazidi kutuelezea jinsi ya kutimiza hiyo.
Today's sermon title for the Women's Mission Devotional Service is inspired by that idea, let's become a life that grows more beautiful with time.
Na mada ya mahubiri ya leo katika ibada ya kujitia wakfu ya wamama imeweza kuongozwa na maono kama haya. Ndio maana mada inasema basi maisha yetu yafanyike maisha ambayo yatazidi kukua kwa kurembeka kadri muda unavyozidi kusonga.
A particularly striking quote from the book reads, "Age comes naturally, but adulthood does not. True adulthood is something reached only through the growth of the heart."
Na kuna nukuu moja kwenye kitabu kile ambacho kinagonga sana, kinafunza kabisa, kinasema ya kwamba umri huja kikawaida, lakini kukomaa, kuwa mtu aliyekomaa haikuji kikawaida. Ukomavu wa kweli, kuwa mtu mzima wa kweli ni kitu cha kufikia, ya kufuata na kufikia, na utafikia kwa kukua ndani ya moyo wako.
We should all hold this dream.
Na kila mmoja wetu tunafaa kushikilia ndoto hii.
Another memorable phrase from the book states, "Let's become accomplished, but remain untainted, a clean adult."
Na msemo mwingine ambao unakumbukwa sana kutoka kwenye kitabu kile kinasema, na basi kila mmoja tujengeke, tukue, tubadilike, lakini usibadilike ya kuchafuka, baki mtu mzima msafi.
This compactly expresses the kind of admirable person needed in a world overrun with injustice and immorality.
Na hiyo inaelezea vizuri sana aina gani ya mtu wa kutamanika unahitaji kukua ndani ya dunia hii iliyotawaliwa na kumezwa na mambo ya kinyume na haki na uovu.
And in our time, an age of despair and disillusionment, there is another phrase we must take to heart. Would you take my hand and try standing up?
Na katika nyakati zetu, enzi hizi za kukata tamaa na kupoteza matumaini, kuna msemo mwingine ambao tunafaa tuishike na tuitie ndani ya mioyo yetu, ni ile ya kusema, si ushikilie mkono wangu na ujaribu kuinuka tena.
Who is your truly admirable adult? It is the one who, seeing a struggling, disheartened young person who has lost hope and sits in despair, gently reaches out and says, "Would you take my hand and try stand up?"
Mtu mzima aliyekomaa wa kutamanika wa kweli ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye akiona mwenzake anateseka, anasumbuka, ama aone kijana fulani ambaye amevunjika moyo, amekosa matumaini, ameketi kwenye kiti cha kukata tamaa na kukwazika, akamuona kama kweli ni mtu aliyekomaa wa kweli, wa kutamanika, atamkaribia kwa utulivu na upole na kisha kumwambia, na je, si ujaribu kuchukua mkono wangu na ujaribu kuinuka?
Isn't that profoundly beautiful?
Na si hiyo yapendeza kiajabu?
I believe Naomi in today's passage was such a person.
Nami naamini Naomi katika andiko la leo alikuwa mtu aina hiyo.
In a foreign land, she lost her husband, the head of the household, and her two sons, who could have continued the family's legacy. Faced with the future with two young daughter-in-law and no clear path forward, her situation must have felt utterly hopeless.
Angalia Naomi, yeye mwenyewe katika hali yake ni hali ambayo haina tumaini kabisa. Tazama ako sasa kwenye taifa la kigeni, si kwao, na amepoteza mume wake, kichwa cha familia, kiongozi wa familia, na kisha amepoteza watoto wake vijana wawili, watoto ambao wangeendeleza urithi wa familia amepoteza. Na hata baada ya hiyo hajui siku zijazo za binti wakwe wawili zitakuwa namna gani. Barabara mbele yao haiko wazi, haiko safi, haijulikani nini kitatendeka. Kwa hivyo ukiangalia hali ya Naomi, yeye mwenyewe ako katika hali ambayo haina tumaini kabisa kabisa.
However, Naomi, with faith in God and a mature character, opened the way for her elder daughter-in-law Orpah to start a new life in the land of Moab, and for Ruth, who followed her, she lived together in Bethlehem, helped her to form a new family with Boaz by following proper law, and ultimately received the blessing of becoming an ancestor of David and entering into the genealogy of Jesus.
Hata hivyo tunaona Naomi kwa sababu alikuwa na imani kubwa kwa Mungu na kwa sababu alikuwa na tabia ya kukomaa, ukomavu kitabia, alimfungulia njia binti mkwe mkubwa Orpa, ndio kwamba aanze maisha mapya kwenye nchi ya Moabu. Na upande mwingine kwa Ruthu, naye alimkubali amfuate na akaishi pamoja naye Bethlehemu, akamsaidia atengeneze familia mpya kupitia Boazi na kwa kufuata sheria inayofaa. Na hatimaye huyu Ruthu akajipa baraka moja kubwa ya kufanyika kuwa kwenye kizazi cha Daudi na kuingia katika laini ya ukoo wa Yesu.
Looking at these actions of Naomi, truly Naomi was not someone who merely aged, but a true adult who received recognition and respect, and with face untainted by the world. She was a person who reached out her hand to her two young daughters-in-law who were in despair and sorrow, saying, "Would you take my hand? I will help you up," and encouraged them with hope and courage.
Basi tukitazama matendo haya yote ya Naomi, tunaona kwa kweli kweli Naomi hakuwa mtu ambaye alikuwa anazeeka tu kiumri peke yake, lakini alizidi kuzeeka na kukomaa kitabia kama mtu mzima aliyekomaa wa kweli na aliyepokea kutambuliwa na kuheshimiwa. Na ndio maana akawa na imani ambayo haikuchafuliwa na dunia. Akawa mtu ambaye angeweza kunyosha mkono wake kwa binti zake wakwe wadogo wawili ambao walikuwa wamekata tamaa, wamejazwa na huzuni, na kisha kuwaambia, tafadhali si mnaweza shikilia mkono wangu, nitawasaidia. Na kwa kufanya vile akawahimiza, akawatia tumaini, akawatia ujasiri.
I hope that the members of the Women Mission giving this devotional service today will also become people who grow more admirable as time passes.
Natumai ya kwamba washirika wote wa kikundi cha wamama ambao mnafanya ibada hii ya kujitia wakfu leo hii, nanyi pia mtakuwa watu ambao mtazidi kukua kadri wakati unavyozidi kupita, na muwe watu wa kutamanika.
Devotional. Like Naomi, may the members of the Women Mission not simply grow older, but with a mature character and a pure heart, be people who can offer hope and courage to many struggling and disheartened believers, and to young people saying, "Would you take my hand and stand up? I will help you. I will pray for you." Reaching out with encouragement and comfort.
Basi naomba wamama wote tufuate tabia ya Naomi, si kuzeeka tu kiumri peke yake, lakini tuweze kukomaa kitabia na tuzidi kusafisha mioyo yetu tupate moyo msafi. Ndio kwamba tuwe watu ambao tunaweza toa matumaini na ujasiri kwa wale waumini ambao wamevunjika moyo, ambao wako wachanga, ambao wanasumbuka kiroho, hata kwa wale vijana, watoto, tuweze kuwapa tumaini, tuwaambie ya kwamba tafadhali shika mkono wangu, jaribu kusimama, nitakusaidia, nitakuombea. Kwa kufanya vile, mupitishe himizo na faraja kwa wale watu.
Like Jesus, who reached out his hand to Peter, sinking in water, and said, "Take my hand and come up from the waters of despair." Shouldn't the chair lady and committee members of the Women Mission take on such a beautiful role? You will, right?
Kama vile Yesu alinyosha mkono wake kwa Petro aliyekuwa nazama ndani ya maji na akamwambia, shikilia mkono wangu na utoke kwenye maji ya kukata tamaa. Si basi vile vile inafaa mwenyekiti wa kikundi cha wamama na kamiti yote ya wamama na washirika wote wa wamama mchukue jukumu hili la kupendeza, na najua kuanzia leo mtafanya hivyo, si ndio?
You will. Huh? Okay, I believe that your answer, you will, right?
Naamini vile umejibu ndio, utafanya hivyo.
To the members who are tired and worn out, if you can say, "Member, take my hand and try to stand up." How wonderful that must look in God's eyes.
Kwa mshirika ambaye amechoka, amechakaa kabisa, hana nguvu, kama utaweza kumwambia mshirika mwenzangu, shikilia mkono wangu, jaribu kusimama tena, Mungu akikuangalia akiwa juu mbinguni, si atafurahi zaidi?
Our home cell leaders must also become home cell leaders who give hope and courage to their members by saying, "Would you take my hand and stand up?"
Na tena viongozi wetu wa maeneo madogo madogo, home cell leaders, mnafaa kuwa viongozi ambao mtaweza kupeana matumaini na ujasiri kwa washirika katika eneo lenu kwa kuwaambia, tafadhali shika mkono wangu na ujaribu kusimama.
Of course, the committee members of the Men Mission must also do the same for members who are in despair and discouragement.
Sijataja wazee, lakini hata bila kutaja, bila shaka kamiti ya wazee pia mnafaa kuwa na uwezo wa kufanya vile vile kwa washirika wenyu wazee ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo.
The committee members of the Emmanuel Choir must also reach out their hands to their choir members.
Kamiti ya Emmanuel Kwaya pia mnafaa kunyosha mikono yenu kwa wanakwaya wote.
When I was ministering in Korea, observing those who lived by faith, I noticed that some people quite amazingly grew more radiant with time.
Wakati nilikuwa na hudumu kule Korea kama mchungaji, nilichunguza na nikaona ya kwamba wale ambao walikuwa naishi kwa imani, nilitambua wale watu kwa njia ya ajabu sana, uzuri wao na kung'aa kwao kulizidi kuongezeka na kuongezeka kadri muda ulivyozidi kusonga.
When they were younger, they were not particularly striking in appearance and were rather ordinary, but because they put in effort to become more like the Lord in their inner selves, their hearts matured beautifully and their faces changed.
Niliwaona tangu ujana wao wakizidi kukua. Wakiwa vijana hawakuwa wanakaa warembo vile ya kupendeza kwa kuonekana ama wa kupendeza kwa uso kwa wanaume, lakini walikuwa tu watu wa kawaida tu na wengine hata wakudharauliwa. Lakini kwa sababu walitia bidii na jitihada wakitafuta wafanane na Bwana wetu ndani ya mioyo yao katika utu wa ndani, ndio maana mioyo yao ilizidi kukomaa, ikazidi kupata urembo ya ndani, na hatimaye walivyozidi kukua nyuso zao pia zikabadilika zikawa za kupendeza.
This doesn't mean they become glamorous or exceptionally pretty, but the calmness that radiated from their face, their expressions, and their smile made me think that person is truly admirable.
Nikisema nyuso zao zilibadilika zikawa za kupendeza, simaanisha kwamba nyuso zao zilianza kumetameta wakawa warembo zaidi ya warembo. Hapana, lakini namaanisha upole na utulivu na uzuri ambao uling'aa kwenye uso wao, na tena kupitia matamshi yao na lugha yao na tabasamu kwenye uso wao ulinifanya nikawazia, na huyu mtu si ni wa kutamanika kweli kweli.
There must be many such people in our church too, right?
Haikosi pia kanisani kwetu kuna watu aina hiyo, ama
Who are they?
ni kina nani?
Who is you?
Wewe ni nani? Umesema ndio.
And most people who believe in Jesus like this, they are in this row, that row, here and there.
Ni watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Wamekaa hapa na pale na kule na kule.
Even when you believe in Jesus, wouldn't it be better to live admirably?
Nauliza, wewe ambaye unamwamini Yesu kwa kweli kweli, sitakuwa vyema kama utazidi kutamanika na watu wengine?
We had a devotional service last year too. But now a year has passed. I hope that the women's mission has not merely aged one more year, but has become people with inner maturity and beautiful hearts who can offer hope and courage to others, and that it will be a women's mission that becomes more admirable with each passing year.
Tulifanya ibada kama hii mwaka uliopita, sasa ni mwaka umepita. Natumai wamama wote hamjazeeka tu mwaka mmoja tu, ile kuzeeka tu. Natumai mmefanyika watu ambao mumekomaa kule ndani ya moyo, mumetimiza mioyo maridadi, mioyo ambayo inaweza toa tumaini na ujasiri kwa wengine. Na naomba ya kwamba mtafanyika kikundi cha wamama ambao watatamanika hata mwaka huu unavyozidi kupita.
Secondly, to be a person who spread the fragrance of Jesus is to become a life that grows more admirable with time.
Ya pili, kusema maisha ambayo yatazidi kutamanika muda unavyozidi kusonga ni kusema ya kwamba mtu anapaswa kusambaza manukato ya Kristo Yesu.
Naomi and Ruth may not have one perfume, but they had a fragrance. There probably wasn't even such a thing as a perfume at the time.
Naomi na Ruthu walikuwa tofauti, hawakuwa na paka marashi na perfume kama wanawake wa siku za leo, na bado walikuwa na manukato ndani yao, na hata haikosi marashi haikuwepo wakati huo.
Perfume is made from extracts of flowers, leaves, peels, and fruits. But Naomi and Ruth were not people who sprayed worldly perfume. They were people who spread the fragrance of life, spiritual fragrance, the fragrance of Christ. They beautifully spread the fragrance of faith, the fragrance of love, the fragrance of gratitude.
Na marashi huwa inatengenezwa kutoka kwa maua ama matawi ama magamba ya matunda, pale ndiyo marashi hutengenezwa. Lakini Naomi na Ruthu hawakuwa watu wa kupaka marashi ya kidunia, walikuwa ni watu wa kueneza marashi ya uzima, marashi ya maisha, marashi ya kiroho, marashi ya Kristo. Na walieneza kwa uzuri sana manukato ya imani, manukato ya upendo na manukato ya shukrani.
Naomi and Ruth, despite their lost past in a foreign land, became fragrant lives who were completely restored and became ancestors of the house of David. They became lives from which the fragrance of hope bloomed out of despair, lives from which the fragrance of victory rose out of defeat.
Basi tunaona Naomi na Ruthu licha ya kuwa na maisha ya kupoteza kwenye nchi yao ya kitambo, bado maisha yao yalifanyika maisha ya manukato, maisha ambayo yalileta urejesho mkamilifu, ikafika hata wakaingia katika kizazi na ukoo wa nyumba ya Daudi, na maisha yao ikafanyika maisha ambayo ilileta tumaini, manukato ya tumaini ikachipuka kutoka kwa hali ya kukata tamaa, maisha ambayo ndani yake kulitokezea manukato ya ushindi hata katika hali ya kushindwa.
Fragrance reminds me of a memory when I was entered the military and lived in a barrack with 40 other candidates training to become officers. We trained for a few months and then were to be commissioned. At the time, I was the representative of those officer candidates.
Na tukiongea kuhusu manukato inanikumbusha jambo moja. Wakati nilikuwa naingia kwenye jeshi, nikaishi ndani ya kambi ya jeshi pamoja na wenzangu 40, tukawa tunapitishiwa mazoezi ndio kwamba ufanyike afisa na kisha utumwe kazini baada ya miezi michache. Wakati ule mimi nilikuwa msimamizi mkuu kati ya maafisa wote.
But at night, some of the trainees, instead of walking to the far bathroom, would urinate against the barrack walls.
Lakini wakati ule usiku, wakati watu wamekazwa na mkojo, kuna wengine ambao juu choo iko mbali, akitoka nje badala ya kwenda choo kule mbali, anakojoa kwenye ukuta wa kambi ya jeshi.
After a few weeks, the stench around the barracks became unbearable. The commander found out and ordered me to remove this stench completely within 3 days.
Baada ya wiki chache wakawa na hiyo mazoea, unatoka nje ukuta, nje ukuta. Sasa baada ya wiki chache harufu ambayo ilikuwa pale haingevumilika, hata kulala ilikuwa ni shida. Kisha kamanda akaipata na akaniamrisha, nimekupea siku 3 peke yake utoe harufu hii mbaya hapa.
I was at a loss. I couldn't imagine how much water it would take to wash it all away.
Na nikawa na wasiwasi nikipiga mahesabu nitatumia maji kiasi gani ndio kwamba nioshe na harufu hii itoke kabisa.
And then one trainee said that just washing with water wouldn't remove the smell, but toothpaste, which contains fragrance, could be used. Sprinkle it and then rinse with water, and it worked. The smell vanished.
Kisha mdogo wangu mmoja akaniambia kuosha kwa maji pekee haitatoa harufu, lakini tumia dawa ya meno kwa sababu iko na harufu mzuri. Kwa hivyo nikachukua dawa ya meno nikachanganya ndani ya maji na nikaosha nayo, na kwa kweli ilifanya kazi na harufu ikapotea.
That's a big relief for me.
Na tukapumua vizuri sasa.
Fragrance drives out stench. That's why the Bible says Christians should be fragrance.
Basi vile unaona manukato, harufu mzuri hufukuza harufu mbaya. Na ndio maana Biblia imesema ya kwamba imewapasa Wakristo wawe manukato.
The second Corinthians chapter 2 verse 15 says, "For we are to God the pleasing aroma of Christ among those who are being saved and those who are perishing."
Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 15 inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea.
The Apostle Paul also thanks God who always leads us in triumph in Christ And manifest the fragrance of the knowledge of Christ.
Na zaidi ya hiyo, Mtume Paulo pia anamshukuru Mungu sana ambaye kila wakati anatuongoza katika ushindi ndani ya Kristo na kisha anadhihirisha manukato ya maarifa ya Kristo.
But would you please read this verse all together?
Naomba tusome pamoja mstari huu kila mmoja.
The Second Corinthians chapter 2 verse 14.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14.
Second Corinthians chapter 2 verse 14.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Fungua Biblia tusome pamoja kwa sauti.
They were already done. Then we get started to read.
Kama uko pale basi tusome kwa sauti kila moja.
But thanks be to God, who always leads us as captives in Christ's triumphal procession and uses us to spread the aroma of the knowledge of Him everywhere.
Thanks be to God who always leads us as captives in Christ's triumphal procession and uses us to spread the aroma of the knowledge of him everywhere.
Amen.
Amen.
He gives us thanks that God causes us to triumph in Christ always, not with the smell of defeat, but the fragrance of victory.
Paulo anashukuru Mungu kwa sababu Mungu hutusababisha sisi tupate kuwa washindi ndani ya Kristo kila wakati, na tunapata kuwa washindi si kwa harufu ya kushindwa, bali ni kwa manukato ya ushindi.
Here, leads us in triumph. In Greek is triumpheo, while it means to triumph. Its original meaning is to take part in a victory parade.
Na pale akisema hutuongoza katika ushindi, Kigiriki inasemwa triambio, na inaweza kuwa inamaanisha kushinda ndiyo, lakini maana yake asili inamaanisha kuhusika, kuingia katika gwaride la ushindi.
The background is this. In those days, after a Roman army won a war and returned, they would parade through the city with the prisoners they had captured and proceed toward the temple of Jupiter.
Na msingi wa kusema hivi ni kwa sababu siku zile katika utawala wa Waroma, jeshi la Waroma wakati walishinda vita na kurudi kwao, wangepanga laini ama inasema gwaride katikati ya mji pamoja na wale waliotekwa nyara, waliokamatwa wakati wa vita, na kisha wangesonga mbele katika gwaride wakielekea hekalu la Jupiter.
And there they would offer sacrifices and burn a great deal of incense, the fragrance of which reached even those far from the temple who did not participate in the ceremony.
Na walipoingia kwenye hekalu la Jupiter, pale wangetoa sadaka zao na kisha kuvukiza uvumba mkubwa, na manukato kutokana na uvumba huu ungefikia hata wale ambao wako nje ya hekalu ambao hawajahusika katika sherehe.
When the Roman general returned victorious and held the parade, even citizens who had not fought in the war would smell the fragrance and share in joy of victory.
Na tazama, wakati jenerali wa jeshi la Kirumi walirudi pamoja na maaskari kutokana na ushindi, wakiwa wamepanga gwaride ndefu, hata wananchi ambao hawakuhusika vitani waliruhusiwa wakanusa manukato yale, na wale pia wakashiriki katika furaha ya ushindi.
Who always leads us in triumph in Christ does not mean I won by my own strength. What it means is Christ made us victorious.
Na Paulo akisema yeye atuongozaye katika ushindi kila wakati ndani ya Kristo, akisema hivyo haiko kumaanisha ile ya kusema nimeshinda kwa nguvu zangu mwenyewe, bali inamaanisha Kristo ndiye aliyenifanya kupata ushindi.
It's a thanksgiving that Christ, who won the spiritual battle, Through the cross and resurrection, lets unworthy people like us join in the victory parade he leads.
Basi ni shukran kubwa sana ya kwamba Kristo yeye aliyeshinda vita vya kiroho kupitia msalaba na ufufuo alituachilia sisi ambao hatukustahili tukaungana na yeye katika gwaride la ushindi aliloongoza.
Having won at Calvary's cross, having conquered death through resurrection, the living Christ is still at work in us today, giving us victory.
Na kwa sababu alishinda katika msalaba wa Kalvari na akashinda mauti kupitia ufufuo, huyo Kristo bado anaishi na bado anafanya kazi kati yetu hata wa leo, na anazidi kutuongoza hadi tufikie ushindi.
To commemorate his conquest over darkness and defeat of enemy, Jesus leads us a victory parade, and in it he says, Paul, you to come, letting him join in. That is the core point of Paul's gratitude.
Na ili kuadhimisha ushindi wake juu ya giza na kuadhimisha ushindi wake juu ya yule adui, Yesu sasa anaongoza gwaride la ushindi. Na katika gwaride lile anamuita Paulo na kumwambia, Paulo, njoo hapa na wewe pia. Na kisha anamwachilia Paulo, anaingia katika gwaride la ushindi. Sasa hiyo ndio kiini haswa cha shukran ya Paulo.